Na mwisho wa siku alipatikana mshindi kwa kila kundi, ambapo kundi A alipatikana aliyeshinda ni bodaboda, kundi B bajaji za mizigo. Hatimaye leo tarehe 19 mwezi wa pili 2023 hizi timu mbili zimekutana kucheza fainali, ambapo tumeshuhudia katika dakika 90 amepatikana mshindi timu ya bodaboda. Hivyo basi mshindi wa leo ambaye aliyeshinda timu ya bodaboda watapata zawadi ya mbuzi, na mshindi wa pili ambaye ni bajaji za mizigo watapata shilingi 50,000 za Kitanzania. Kwa hiyo hongereni sana kwa michezo ambayo imefanyika kwa amani zaidi. Lakini niseme tu kupitia hii michezo kuna vitu vingi tumevipata kwa sisi kama jeshi la polisi. Tumeona kuna muunganiko kati ya wananchi na jeshi la polisi. Huu ni mmoja kati ya mradi wa polisi jamii, na sisi tuna imani kubwa pindi tunapokutana na vijana katika mambo ya michezo huwa inasaidia mambo mengi sana. Cha kwanza kuwaondoa na zile vishawishi vya kufanya mambo ya uhalifu. Na vile vile ni sehemu mojawapo ya kuwa karibu na polisi na kuweza kutupa taarifa mbalimbali za wahalifu na matukio ya uhalifu. Vile vile kupitia michezo hii na kutokana na kombe lenyewe linavyojieleza, kombe la usalama barabarani, hapa imehusisha wengi ni watumiaji wa vyombo vya barabara. Tumeelimishana mambo mengi sana kuhusu usalama barabarani, ikiwa matumizi sahihi ya barabara, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, waendesha bodaboda kutoendesha vyombo vyao vya moto kwa mwendokasi maeneo ya makazi ya miji au sehemu zingine zozote zile, lakini vile vile wakumbuke kuvaa kofia ngumu ambazo ni helmet kwa usalama wao. Pia watambue wakati wanabeba abiria naye anatakiwa usapate usalama, hivyo basi na yeye abiria anatakiwa avae kofia ngumu. Kwa upande wa bajaji, ambapo hapa na zenyewe ni bajaji za mizigo, wao vile vile wanatakiwa wavae kofia ngumu, lakini vile vyombo vyao kimsingi na wenyewe wanatakiwa waweke vile vya kisimwanga pindi wanapotembea usiku, basi viweze kuonekana na siweze kusababisha ajali. Lakini hata nao pia ni watake tu wasiwe na spidi kubwa, wajali usalama wao, usalama wa abiria na wabeba kwa watu wa pikipiki, lakini vile vile na usalama wa watumiaji wengine wa barabara.
Jina naitwa Elias Tobias, kocha wa Bodaboda FC. Ninamshukuru Mungu kwa kweli wachezaji wangu wamejituma kwa jinsi nilivyokuwa nikitoa maelekezo, lakini vile vile tunamshukuru Mungu, hii ligi imeisha salama, hakuna mtu aliyepata majeruhi. Vijana wangu walikuwa wamejiandaa kitimamu kiakili na pia kimchezo pia, na nilistahili kubeba ubingwa. Nilisema toka mwanzo kwamba ubingwa nitaubeba kulingana na jinsi wachezaji wangu nilivyokuwa nimeshawaandaa. Mashabiki wa timu yangu ninapenda kuwashukuru, na wao pia wameniongezea chachu kwa kuja kunishangilia na kuniongezea chachu kwa wachezaji wangu. Hatimaye leo nimeibuka nikiwa bingwa wa kombe la wiki ya nenda kwa usalama.
Naitwa Joseph Emmanuel Agustini, ni kocha wa timu ya Bajaji FC, bajaji za mizigo.
Naam, pole kocha kwa kufungwa katika michuano ya ligi ya wiki anaenda kwa usalama.
Kawaida ya mchezo huwa kuna matokeo matatu, kuna draw, kuna kufunga na kuna kufungwa, lakini hii kikubwa zaidi huwa hakuna draw kwenye fainali, huwa kuna kufungwa na kufunga. Kwa hiyo nimekubali matokeo, nimepoteza na nijipange kwa wakati mwingine ujao.
Naam, kocha, kiufundi tatizo lilikuwa wapi mpaka mkakubali kuachia mbuzi mnyama?
Shida ni kwamba beki zangu kidogo hawakufanya maelekezo niliyokuwa nimewapa uwanjani kwamba kafanyeni 1 2 3. Wao walipofika kule tena baadaye walicheza vizuri. Kipindi cha kwanza kiliisha bila kuruhusu goli, lakini kipindi cha pili wao wenyewe walijichanganya na wakawa wameruhusu goli hilo ambalo limedumu mpaka dakika 90.
Kocha, una neno gani tamu la kufuta machozi mashabiki wa timu yako ambao hii leo wameondoka Vichwa chini, miguu juu, kocha.
Mashabiki wa timu yangu mimi nataka kuambia kwamba wasivunjike moyo, kwani mashindano yapo na bado wiki ya Nenda kwa Usalama. Hii ni wiki ya mwaka huu, lakini 2024 bado kutakuwa na wiki ya Nenda kwa Usalama. Tutashiriki na si wiki ya Nenda kwa Usalama tu, pia kuna mashindano mbalimbali, kuna mabonanza mbalimbali. Tutaendelea kushiriki kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kazi kama hiyo.